Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Abel Saidi Lowassa, ripota wa Asalo TV Online, tukiripoti moja kwa moja kutoka katika hospitali ya Selian Ngaramtoni mkoani Arusha, ambapo mama mmoja alibakwa na kuletwa katika hospitali hii na tumeweza kumtembelea ili basi kujua hali yake, lakini pia kuripoti tukio hilo zima ambalo pia mama huyu ameweza kufanyiwa. Utaenda kumsikia pia mama huyu akizungumzia kuhusiana na mkasa mzima, lakini pia madaktari ambao wameweza kumhudumia katika hospitali hii ya Selian Ngaramtoni. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Nimetokea boma ya Lenginyi. Mimi naitwa Jessica Mneri. Mimi nafanyaga biashara ya viazi. Nikaenda kwenye shamba ya Msafiri. Tukakutana na vijana. Wakaniambia kuna viazi hapa lakini utoi hela. Ni hii mwili wako ndio italipa hii viazi. Nikamwambia mbona nyie mnanifanyia unyama? Nikajifanya narudi nyuma kukwepa hawa watu. Mmoja akanikimbilia. Kaanza kunifunika na nguo kichwani. Mwingine akanishika mguuni. Sasa kujaribu kupiga kelele hamna kitu. Sasa baada ya kumaliza kazi yao, mmoja akainua panga ambaye anaitwa Juma. Akaanza kunikata mkono na bega. Sasa nikashindwa kuamka hapo. Naendelea tu kupiga kelele, mtu ambaye keji msamaria mema anapita njiani, ndiye amenisaidia kubeba mpaka nyumbani. Kaenda kunipeleka hospitali. Na mimi na watoto wadogo, sina mtu wa kunisaidia.
Una watoto wangapi?
Na watoto 7.
Saba. Hebu tuambie.
Hawa watu tuko nao kila siku. Tunafanya naye kazi. Sasa nashangaa siku hiyo wamegeuka. Hata huyu tajiri yao wanatufahamu sisi tunafanya kazi, anatuita hata nyumbani, njooni mfanye kazi. Sasa sijui siku hiyo imekuwaje.
Na wewe umeolewa na labda mume wako labda yuko wapi?
Ninayo lakini akili haifanyi kazi.
Sawa. Pengine labda hao watu una mahusiano nao ya ukaribu kwa namna gani? Ni ndugu zako au ni vijana wa namna gani?
Ni kabila ingine ni Wasafa. Sina uhusiano nao kabisa.
Labda na ushakuwa na hata na mahusiano mmoja wao, labda bado kabla ya hapo, labda ulishawahi kusema labda nataka kuwa na mahusiano nao labda ya kimapenzi.
Wale ni watoto sana kwangu.
Na wewe una umri gani mama?
Na miaka 45.
Na hao vijana ukiangalia na umri kama miaka mingapi?
Na miaka 25 kama 20 hivi. Si wamenifunga na nguo huku usoni. Wawili wakafanya huku, wawili mmoja akafanya huku nyuma. Sasa mimi nikashindwa la kufanya. Watu tu wameleta troli, wamenibeba na troli mpaka nyumbani.
Walikuvua nguo zote?
Mpaka nguo ingine nimeacha huko shambani.
Na pengine mazingira hilo eneo yakoje? Ni mashambani, kuna vichaka au pakoje?
Kuna vichaka lakini ni mpaka tu ya watu na mpaka wa serikali.
Baada ya hapo kuna hatua zozote zilichukuliwa?
Hatua.
Kwa hao watu labda kukamatwa au nini?
Au walikamatwa?
Nilipitia kwa mwenyekiti mpaka polisi, karatasi ya polisi iko hapa hospitali. Na huyo tajiri yao amekuja jana lakini hajaniletea chochote.
Na
Amekuja tu akaniangalia akaondoka, na leo hajafika hata.
labda hilo tukio tangu labda litokee mpaka leo hapo hospitali umelazwa ni siku ya ngapi? Na labda hilo tukio wakati walipokuwa wanakudhalilisha, kukubaka na kukuingilia, walitumia muda gani?
Leo ni siku ya 4 kuanzia Jumamosi jioni kuamkia Jumapili.
Na walitumia muda gani kukufanyia huo unyama?
Alianzia saa 1:30 mpaka saa 4, wakati tunaparangana tu kupiga kelele.
Na masaa 3 walitumia kufanyaje?
Alitumia masaa 3 kwa maana damu ilikuwa inavuja kwenye mkono. Sasa mimi nikalala hapo, wao wamekimbia. Sina ufahamu tena. Nani atanisaidia? Napiga kelele watu waje waniokoe.
Sawa, asante.
Iko nimebebwa majirani hapo, watakanisaidia mpaka nani. Maana siku hiyo mvua inanyesha. Mpaka ikaitwa watu nyumbani wakaja wakanibeba na troli mpaka hospitali.
Pole sana.
Pole mama.
Na pengine hali yako wewe unaionaje tangu umeletwa hospitali mpaka sasa?
Naona naendelea vizuri. Lakini chini ya tumbo bado haijapona. Na huko nasikia tu maumivu.
Na madaktari wamekuambiaje?
Alisema natakiwa kamatwa watu wawekwe ndani. Sasa nani atanisaidia kwenda kukamatwa na mimi nalazwa hapa na hamna mtu ambaye atanisaidia.
Labda kuna jeshi la polisi, labda wote, labda viongozi wa serikali wameshafika hapa.
Ameshafika mpaka polisi. Hata namba yao ya mwenyekiti wa kijiji iko polisi. Iko hata kwenye hiyo karatasi ambayo imekuja hapa ya polisi.
Kwa jina anaitwa Dr. Robert Julius Maise, ni daktari wa mifupa Selian Lutheran Hospital. Mnamo tarehe 7 jioni majira ya saa 1 tulimpokea mgonjwa mwenye takriban miaka 45 akiwa ametokea hospitali ya Oldurumet akiwa ameumizwa kwenye mkono wa kushoto pamoja na bega la kushoto. Alikuwa ameumizwa, mkono ulikuwa umekatwa, umeshikiliwa na ingawa umeshonewa, lakini ulikuwa umeshikiliwa sehemu ambayo ni salama, ilikuwa ni sehemu kidogo sana, lakini upande mwingine wa mkono ulishapoteza mawasiliano, ulishabadilisha rangi na ulishaonyesha kwamba hauna uhai. Kwa hiyo tulichokifanya, tulimpeleka theater, tukamsafisha vizuri na tukaondoa sehemu hiyo ambayo haina uhai. Kwa sasa mgonjwa anaendelea vizuri ingawa bado ana maumivu.
Na naeleza kwamba pia alikuwa ameingiliwa. Hilo ilikuwa
Hilo la kuingiliwa lilishughulikiwa kule hospitali ya Oldurumet, ambalo kuna utaratibu wa kumshughulikia mtu ambaye ameingiliwa, ambayo kwa sababu amekuja hapa baada ya masaa 24. Kwa hiyo sisi ilikuwa sio jukumu letu kuhangaika tena, na lilishahangaikiwa hospitali ya Oldurumet, kwa sababu kuna utaratibu kwa mgonjwa aliyeingiliwa kuchukuliwa vipimo na kupimwa kwa yule daktari wa kwanza atakayemuona. Lakini kwa huku kwetu sisi tumepokea tukamhudumia kwa upande wa majeraha aliyoyapata.
hali yake kwa sasa inaendeleaje?
Hali yake kwa sasa kwa upande wa majeraha anaendelea vizuri.
Kwa majina naitwa Veronica Kidemi, nami ni muhanga wa ukatili kwa sababu nilifanyiwa ukatili nami nikawa nimelazwa katika hospitali hii ya Selian, lakini kwa sasa hivi nina taasisi yangu ya Voice of Women Africa ambayo ni taasisi inapaza sauti kwa ajili ya masuala kama haya ya ukatili wa kijinsia. Na mama aliyefanyiwa ukatili ni mama ambaye ana watoto 7 na ni mtu ambaye kiukweli ukimtizama anahitaji msaada mkubwa sana. Na mimi ninawaomba sana na nawashukuru sana vyombo vya habari kwa kukimbia kwa ajili ya kuja kupublish hichi kitu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana kwamba kilikuwa kinataka kukandamizwa chini kipotee tu. Lakini nashukuru sana waandishi wa habari kwa wepesi wao wa kufika eneo hili, kwa sababu hili ni letu sote. Mtu yote anaweza akawa muhanga kesho wa ukatili. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kuwa ni sauti kupaza sauti kwa ajili ya masuala haya ya ukatili. Na sisi kama taasisi ya Voice of Women Africa tutashirikiana na wadau wengine wa kupambana na ukatili na wa haki za binadamu kuhakikisha kwamba wanapata usaidizi wa sheria na wale ambao wamehusika watafikishwa katika vyombo vya sheria. Ambalo lilitokea tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2020, kwa kweli ni tukio ambalo ndo linanikumbusha machungu. Yani kama mimi nilivyomwona ule mama nililia sana, kwa sababu ni kitu ambacho na mimi kilinitesa sana, kiliniumiza sana. Kwa hiyo nawaomba kwamba ikiwezekana tu sana ili hiki kitu kichukuliwe kwa uzito mkubwa sana, maana yeyote anaweza akawa muhanga wa ukatili hata kesho. Kwa hiyo Kwangu mimi kwa mfano, unawezekana kawa upelelezi unafanyika kwa muda mrefu kiasi kwamba hata wale ambao walitakiwa kuja kutoa ushahidi wanakuwa sasa wanatishwa. Kwa hiyo pia wanakuja kuogopa kutoa ushahidi. Kwa hiyo kesi zinaishiaga njiani, hazieleweki kwamba kesi zimeishia wapi, na wahanga wanaendelea kuteseka. Lakini juu ya hilo ninaomba sasa serikali waone haja kwamba mtu atakayefanya ukatili afilisiwe kwanza na hela zikusanywe kwanza, mali zake zote apewe yule mtu ambaye amefanyiwa ukatili ili iweze kumsaidia. Kama huyu mama amelala hapo hospitali sasa, wale waliomfanyia ukatili bado wako mtaani wanadunda, hawajakamatwa, hawajafanyiwa chochote. Kwa hiyo unaona kwamba swala la ukatili haliwezi kuisha hata tupige kelele vipi, mpaka ziwepo sheria ambazo ni kali sana, ambazo zinakata kuwili. Kwa hiyo jamani, ninaomba sana mtu kama manusura aliyoko hapa sasa ambaye amenusurika kufa na watu ambao wamemfanyia hivyo bado wapo tu mtaani wanadunda. Hii sio haki, hii sio sawa. Wanawake tutaendelea kuwa, kwa sababu tuko vulnerable sana. Huwezi kufight wanawake wanaume wanne watatu ambao wanakuingilia. Kwa hiyo naomba sana, rai yangu nawaombeni sana kwa dhati, kwa sababu kama mtu hujawahi kupitia ukatili huwezi kuelewa jambo hili. Wito wangu kwa serikali ni kwamba hivi vyombo vya dola vinavyoshughulikia masuala ya upelelezi wafanye haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu masuala haya ya ukatili yanajirudia sana na tunaona kwamba ni masuala ambayo yanakuwa ni endelevu, kwa sababu wale wanaofanya ukatili hawachukuliwi sheria za maksudi za haraka sana, ili wale wengine ambao walikuwa wanataka kuthubutu na kufanya hivyo waone sasa hawana nafasi. Kwa hivyo kwa serikali ninawaomba sana kwamba ili swala tunaomba mvalie njuga sasa, sababu kama huyu mama mmoja ambaye alikuwa ameenda kwa ajili ya kuwatafutia watoto wake amefanyiwa hivyo, na wengine wanaenda kila siku kule porini kule kwenda kutafuta viazi. Kwa hiyo wengine watabakwa tena na tena endapo kwamba hili swala litachukuliwa tu poa bila kuchukuliwa hatua zinazostahiki. Kwa yeyote atakayeguswa jamani, kwa mama huyu, kwa sababu ni mtu ambaye hata hajasoma, kwa hiyo hata namba zake tu kutaja ni shida. Sasa namba zake ni 0758 33 02 50. Yuko hospitalini amelala na ana watoto 7 na yeye ndio kila kitu kwenye familia. Asante sana.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.